Kuna vitu unapojieleza kwa watu, wewe unaona unamwelezea ndugu yako, unamwelezea mtumishi wa Mungu, unamwelezea rafiki. Pale katika kumwelezea, listen to me people of God, asilimia 95 ya watu unaowaambia matatizo yako hawana msaada. The only thing they have is to listen to you and go make a story somewhere. Ukiona mambo yako yamesikika somewhere, ujue aliyeyapeleka ni rafiki yako. Ukiona kuna story na trend mtaani, watu wanakusema, na wewe unajua kwamba una marafiki waliopeleka story yako, si maadui zako, ni marafiki zako. Wale wanaoelezea mambo yako, unavyowaambia jinsi mambo magumu, ndio unaotumia picha, ona nimeanguka, nimeumia hapa, wale wale ndio wanaokutrendisha kwa habari mbaya. So a time comes you stop telling them and you speak to your God. Ni Mungu anayeona na ni Mungu anayesikia. Mbele paendeki na nyuma unakotoka utamani kurudi. You are in the midst of a hard rock and a very strong oppressor. Where do you turn? You turn to God and tell him, Mungu, hapa nimebanwa, sina pa kugeukia. See what the Bible continues to say. Verse number 7. The Bible says, BWANA akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Arusha, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Mstari wa 8 Biblia inasema, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana, nchi iliyojaa maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Ndani ya mistari ile kumefichwa vitu viwili. Cha kwanza ambacho kimefichwa kule katika mstari wa kwanza nimekuambia God has seen and he has heard. Katika mstari wa 8 vilivyofichika viwili. Cha kwanza, deliverance is assured. Anasema nimetuma mtu, nimeshuka niwaokoe. Verse 8 says, nami nimeshuka ili niwaokoe na mkono wa Misri. Mimi sijui Misri maishani mwako ni yupi, lakini kuna mahali ambapo umeshikwa. There is somewhere you cannot cross off. There is somewhere you're so held and bound, you see no movement, no direction. Anasema nimeshuka ili niwaokoe. Na kapili pale anasema niwapandishe kutoka. There is a place you want to move from to go to another place. Kuna mwingine umefanya kazi muda mrefu the same office, unatamani upande ka kiwango. Mwambie jirani yako upande ka kiwango.